Hello everybody, welcome to my channel. Welcome again. This is Wizagas. Katika video hii tunakwenda kuangalia ni namna gani unaweza kuangalia status ya utekelezaji wako wa kazi wa kila siku baada ya kuwa umesubmit kazi kwenda kwa supervisor wako. Baadaye unaweza ukaja ukaangalia supervisor wako amerespondi vipi. Anaweza akakubali au anaweza akaikataa na kuirudisha kazi uliyotuma. Kwa hiyo tunataka tuangalie namna gani utajua hizi status na ni namna gani unaweza ukazisaisha na kuzirutuma tena. Okay. Ukisha login kwenye mfumo moja kwa moja utashuka chini hapa, utaingia kwenye button ya PEPMIS, utagusa hapo, kisha tutakwenda kwenye button ya tatu hapa ambayo ni implementation and monitoring. Ingia hapo, kisha tutachagua employee. Na baada ya kuwa umechagua employee, zitafunguka subtask zako zote ambazo ulizitengeneza. Hapa zinaonekana 10, ila kuna subtask zingine ambazo tushaifanyia utekelezaji lakini hazionekani hapa. Kwa hiyo ukitaka kuziona zote unaweza kutumia hii button hapa, hii button hapa, au unaweza ukatumia hapa hivi kuongeza listi ya kuona, yani item mpaka hapa zinaonekana ziko 10. Ukiangalia hapa inaonyesha idadi ni 10. Kwa unaweza kuongeza idadi ya subtasks ambazo unataka kuziona. Kwa mfano tunaweza kusema hapa nikagusa afu nikaselect 50. 50, range ya 50 imefanya subtasks zangu zote zionekane. Sasa nataka niangalie subtask ambazo nimeshazifanyia utekelezaji na vipi mkuu ali respond. Kwa nitaingia kwenye subtask mojawapo hapa. Ngoja niangalie hii hapa na hii. Niangalie respond ya supervisor wangu anasema vipi. Kwa hiyo nitapagusa hiyo. Nitaanza na hii ya juu hapa, nitagusa button yake ili kuangalia nini mkuu amerespond. Utakuja hii sehemu ya pili hapa ambayo imeandikwa view implementation. Kwa hiyo nitagusa hapo view implementation. Baada ya kuingia ku view implementation, nakuta subtask nani utekelezaji wangu ambao niliutuma wote umekubaliwa na supervisor wangu. Kwa hiyo tayari imeshatumwa kwenda ngazi zingine za juu. Kwa nikiona hivi ina maana huo utekelezaji wangu hauna shida. Kwa hiyo naweza ka upload kesho yake kwenye hii subtask kitu kingine. Kwa hiyo kwa ya kwanza. Pia niangalie ya pili hapa kuona amerespond vipi. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii subtask ya pili hapa, hii nitagusa button yake hapo, kisha nitakwenda kwenye view implementation, nitagusa hapo na nakuta subtask zangu ziko hapo zote, na nikija kwa chini huku nakuta kuna subtask ambayo nilisend, hizi zote sijazisubmit, ndio maana ziko hapa. Na hii hapa ambayo nilisubmit naikuta ina status ya rollback. Kwa ukiona hii status ya rollback ina maana hiyo subtask mkuu wako ameireject, kwa unatakiwa uifanyie marekebisho na uitume tena. Kwa unaweza ukaenda kwenye add progressive detail na kuitengeneza, na pia ukarudi hapa kwa ajili ya kuli submit. Kwa unaweza ukaitengeneza hapa ukaiedit na pia ukaifanyia ukaisubmit, yani ukairudisha tena. Kwa mfano tukibonyeza hapa edit, Uka edit kwa hapa, labda maybe utakuwa punguza asilimia, ukapunguza asilimia kama hivyo, kisha uka save. Baada ya kuwa umesave, ili kuondoa hii rollback, kwa sababu hii subtask bado iko kwa mkuu wako kule inasubiri mpaka umalize kuifanyia editing, kisha uta click hapo, utaenda kwenye resubmit hapa, utagusa kwa ajili ya kuituma tena kwenda kwa supervisor wako ili naye aiverify kama atakuwa imekizi vigezo. Kwa hizi pia hazijaenda kokote hizi subtask unazoziona hapa, na ndio maana zina status ya not submit. Nimezitengeneza lakini sijazituma kwenda kokote, kwa hiyo ziko tu hapa. Kwa hiyo nikitaka labda kuzituma naweza nika click hapa kwa ajili ya kusubmit kama kwenye video nyingine ambayo tayari nishaelezea hii namna gani ya kutengeneza hizi na kuzituma kwenda kwa supervisor wako. Kwa unaweza kaiangalia, ipo kwenye channel hii, kwa unaweza kusubscribe kwenye channel na pia ili kuweza kupata update ya video zingine na kupata ile video nyingine pia. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwenye video hii. Tuonane katika video inayofuata. Bye bye for now.